Pick up, pick up, pick up. Hello? Hello, Molly. Mambo? Unajua mtu naongea naye? Uko aje? Nimekumiss. Ah, usikate, ni kitu ingine urgent, dakika tu moja. Eh? Ni kitu urgent, usikate. Nataka kukuambia kitu urgent na usikate. Unaweza take that 2 minutes or so. Okay, so unaona the breakup that we did. Hello? Unaona ile breakup yetu? Molly, mbona uongei?
Nimekwambia niko kwa gari.
Sikia tu, nataka tu nipatie this jibu. Hii jibu tu ndo nataka nipatie and then urudi tu. So unaona vile tuli break up. Nimekaa chini nika consider turudiane. Inaweza kuwa possible.
To your dislikes ama red flags zenye zilikuwa kwa ex wako ulikuwa unachukia?
Whew, wa alikuwa, let me say, a lady yeye anaweza chukua like positively kukuwa na a male boyfriend, a male friend, which is always okay. But sisi wavulana sisi ndo upate kama mimi sina morio dem. Ah, sina.
Your current
You can never have a male best friend. There must be something going over beyond that back.
Mbona hiyo ukuwa issue?
Hii inakuwa issue kwa sababu mimi nakwambia hata wewe mwenyewe unaweza sema nataka kuwa na male best friend, but as times goes kuona zile feelings zina develop to each another.
Siba, hi.
Hi, I'm good.
You good? So I'm here with
I'm Peno. Peno.
Peno. So Peno, I'm Stacy. And today leo we are here with Gen Z Vibes. Ukituona ni vibes on vibes kwa street. Na niko na some few questions nataka kukuuliza.
Yeah, actually, yes.
You ready?
I'm ready.
So do you believe in love?
Yeah, of course, yes.
Why do you believe in love?
Because it is a fantastic thing, yes. Yeah, and at sometimes it makes me feel happy.
So have you ever fallen in love? Should I fall in love?
Mara mingi.
So si once, ni mara mingi. So you don't believe in ati love ni scam or anga nini nini?
Yeah, unajua si kila love inakuanga successful. So kuna ile itakuwa successful na kuna ile itagonga nje. Yeah.
So zako zimekuwa too successful?
No.
Not all.
Sio zote.
Ushaichitiwa ama ushaichitiana? Are you a bad person in a relationship or the good one?
Hey, hiyo swali ni tricky. But I believe in myself. Sijai cheat mtu.
Okay. So lakini ushaichitiwa ama
Nishaichitiwa.
ushaiachwa?
Ilikuwa very terrible.
What happened?
Actually, nakwanga na my best friend. Some points namwitanga like my brother. So the girl went on and fell in love with my best friend.
Alikucheat na best wako, best friend yako.
Yeah, my best. Yeah.
Wow, that's so sad. Mimi hata mimi ningesikia vibaya.
So ilikuwa like tricky hivyo tu.
Okay. So do you have a favorite ex?
Yeah, I do.
Mwenye mnaongea naye bado?
Yeah, I actually do.
Walai?
Yeah.
Okay, so what's okay, nataka uniambie the good and the bad things zenye ulikuwa unapenda from your ex ama zenye ulikuwa unachukia.
Oh, my ex was vibing. She was beautiful. Alikuwa playful. Unajua kuna those relationships zenye ukituangalia like tunakaa ka best friends. Like we are so much in deep in love in such a way that ukiambia somebody that this one is my fiance, hakuna mtu anaweza kubali. So like mko very playful, very romantic relationship.
Kuna zile relationships zenye zinakaa ni kama tuko ofisi, sijui ni nini yenye iko vibrant.
Yeah, ziko na hapo unajua inatokanga na partners kuto believe in each other. Ya upate my girl apendezi na vile Niko with one thing or the other. Maybe I'm handsome, but kipesa ama kimapato niko down, si ndio? But yeye anataka mtu ako like upright, stable in money, in
See, but not everybody is perfect.
I actually na kunanga mtu perfect 100%. Yeah.
Okay, so umeniambia kitu moja yenye ulikuwa, oh, umeniambia mingi zenye ulikuwa na like about your ex. What were your dislikes ama red flags zenye zilikuwa kwa ex wako ulikuwa unachukia?
Woo, alikuwa unajua red flag moja kwa madem ni ile unapata dem ako na mamorio maboys.
Mbona inakuanga issue?
That's a red flag.
Why though?
Hakunanga umorio between a girl and a boy. Hapo tunadanganyana.
What if the girl anajijua na of course she has a lot of friends who are male, but she can't do anything with them?
Okay, can I steal one secret? Hakunanga boy mwenye ukuanga kutaka friendship between ye na a lady. Utapata in many ways yenye boy amekuwa na friendship na dem ya, like wamekuwa ma friends, ni a point where boy alijaribu kumseduce, right? Alijaribu kumkatia dem akamkataa. So through that akaona a branch into umorio, na hiyo umorio yake haita last for long. Ita take some days or months or let me say one year kama ni mingi before apate kenye anataka.
But of course nyi mnajua venye wanaume wana think, but hamjui venye ladies wana think.
Okay, let me say a lady ye anaweza chukua like positively kukuwa na a male boyfriend, a male friend, which is always okay. But sisi wavulana, sisi ndo upate kama mimi sina morio dem. Ah, sina.
You're currently dating?
Yeah, I'm dating. Yes. Na sina morio dem.
So huwezi taka na huwezi taka kuwa na morio dem, but it's not a bad thing. Si borako you trust your girl, you trust ama trust ni
Hiyo itaniweka into temptations. Unajua, let me say,
Mbona? Basi kama itakuweka into temptation, you could have not gone for that girl.
as,
Ungekaa single basi.
Yeah, that's why nakwambia I don't have ladies friends. Sina made marafiki. Yeah.
Okay, so umekataa kabisa.
Na hiyo ni fact. Boy mwenye ako na umorio na dem, I don't trust that friendship. Kuna a reason behind them being friends. Yeah.
Okay. So like right now ukiweza call ex wako, so umesema kuna ex unaongeleshanga?
Iko ako ako.
Ako, si ndio? Okay, like not realistically, but ukiweza mcall, mwambie venye umemiss, unataka mrudiane, anaweza kubali?
Actually palo hapo kwa kurudiana atakataa.
Atakataa?
Yeah, of course.
Mbona?
Ni tricky, unajua hiyo inakuanga very tricky step.
But you can still try.
But we can do vibe. Nikimpigia currently tutaongea, nimwambie like unajua inakuanga while before tuongee. Nimpigie nimwambie ni so and so na nimekumiss, ataichukulia like positively, but hapo place pa kurudiana,
You can still try. It's not a bad thing to try. Try and error.
yeah, we can try.
So you can call her, no?
I can call her.
Okay. Na unaweka namba kwa ama utampigia na simu yako?
Sijui kama niko na credit, let me check.
Tan, tan, tan. But unajaribu like akikataa bado tu mjaribu. Mjaribu sikie venye
Akikataa nikuwe persistent kwa kumtry.
like
Okay, let me try.
But si ati unataka kurudiana. Ama unataka, si umesema una date?
Yeah, I'm dating.
Oh, okay. That's nice.
36 50 45 60. Kwanza unajua hadi namba nilikuwa sijai save, nimeicram tu.
Sasa unampigia ama?
Nini? Mpigie.
Si wewe ndio unaongea na yeye? Mimi nangoja tu kusikiza. Kazi yangu ni kusikiza.
Okay.
Shikilia na hii ndio nisikie.
Ni mteja.
Ah, hakuna namba ingine?
Ah, hiyo ndo najua. But exes ni wengi.
Not reachable. Piga piga.
Hebu acha niangalie mwingine.
Wow, umesema ni wengi. Options.
So exes ni wengi sana, wengi sana.
Tafura. That's what we are here to view, si ndio? And you guys hapo comment section mniambie kama mnaweza rudia my ex wenu guys. Mniambie kama it's a no ama it's a yes. Ya kwanza.
Okay.
Shikilia na hiyo. Ama masimu ni mingi.
Masimu ni mingi.
Blessings za God ama leta nishikilie.
Ni mipanga yake. Ni mteja.
Hey, hakuna mwingine.
Ni kama amezima simu.
Umesema uko na ex wengi.
Wengi.
Pigia mwingine.
Tujaribu mwingine.
Eh. Lazima mmoja ashike leo.
Acha tujaribu kuwatafuta.
So ukimaanisha exes ni wengi, ni kaa ngapi hivi?
Uncountable. Let me say around.
Umesema we na mapenzi.
Imenikataa, lakini imenikataa.
Umekukataa ama ex eh?
Imenikataa.
Ama ni trendera?
I think ni kitu ina follow. Ai, sijui. Sijui mimi ndo sijui kupendana ama shida ni gani.
Shida ni wewe. Lakini sijui.
Let's try this one.
Ma?
Mix.
Makes sense. That's a unique name. Sijaisikia.
Sawa.
Mfanya hadi ni Masi.
Acha tujaribu huyu. Ah, inaingia. Pick up, pick up, pick up. Hello? Hello, Molly.
Yeah?
Mambo?
Poa.
Unajua mtu naongea naye?
Eh,
Uko aje?
poa.
Nimekumiss.
Sasa nikucall nikipika.
Ah, usikate, ni kitu ingine urgent, dakika tu moja.
Uko gani?
Eh?
Uko gani?
Ni kitu urgent, usikate. Nataka kukuambia kitu urgent na usikate.
Sawa.
Unaweza take that 2 minutes or so.
Sawa.
Okay, so unaona the breakup that we did. Hello? Unaona ile breakup yetu? Molly, mbona uongei?
Nimekwambia niko kwa gari.
Sikia tu, nataka tu nipatie this jibu. Hii jibu tu ndo nataka nipatie and then urudi tu.
Sawa.
So unaona vile tuli break up. Nimekaa chini nika consider turudiane. Inaweza kuwa possible?
Hapana.
Mbona?
Nakwambia baadaye.
Na vile nimekumiss aki, nimemiss tu vitu tulikuwanga tunafanya pamoja.
Nakwambia sawa.
Nipatie one last chance.
Call baadaye sawa.
Please, nipatie tu ijibu before ukate, tafadhali nakuomba tu.
Kwa gari sawa. So nipe dakika kama 30.
Oh, like so tunaweza have one last try.
Acha nitaona
Niambie yes or no, please, tafadhali nakuomba.
nakutext WhatsApp.
Mbona hutaki kunijibu?
Sawa.
Sunijibu tu.
Hata nakuja
Eh? Eh?
nakuja home.
Haina shida. Ni sawa, safe day. Poa.
Amesema asemi sahihi. Eh?
Asemi sahi, but unajua ingekuwa mtu mwenye like anataka kuni reject ange reject sahi. So like ye pia ni kama baada kuisa.
Amesema atakupea jibu akifika home.
Yeah.
Maybe she's not in a she's in a public place, hataki kushout.
Ako, yeah, ako place very unsecured.
Okay, so thank you for your time. Hi.
Hi.
So you good?
Yeah, I'm good.
So I'm here with Alison.
Alison.
So I'm Stacy. Here hapa ni Gen Z Vibes. Ukituona ni vibes on vibes kwa street. And today I have some few questions nataka kuuliza. You ready?
Okay.
Okay, so do you believe in love?
Ah, no, I don't believe in love.
Mbona believe?
Love is a scam.
Mbona love ni scam? Nataka unielezee why.
Mi naweza sema my reason why I say love is a scam ni because like Gen Z right now believe that love is all about money. So if you don't have money, you just can't afford to be in love. Yeah, that is the main reason why nasema love is a scam.
Sasa una date?
Ah, no.
So ulisema kabisa hautaki, hautaki.
Ah, siwezi pitia hiyo painful.
Ilikutenda.
Yeah.
So ulikuwa una date, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa na ex obvious, si ndio?
Yeah.
Did you love your ex?
Yeah, I love her. I gave her everything like a man possibly could do for her lady, but definitely hakuwa, yeah.
She didn't see it like enough.
Na akaamua ku part ways na mimi.
Ni nini ilifanya mkaachana?
Main reason tu ni cheating. You know how ladies you are.
No, not all ladies. Na pia men si ucheat ama?
Yeah, but
Maybe kwa side, the side of a story ni wewe ulimcheat. Na wewe kwa your side ni yeye alikucheat.
no. I'm a very honest man. Like I always like
Kila mtu husema hivyo, by the way. Kila mtu husema ako honest.
ni kweli kila mtu husema uko honest, but for me, the way my mom raised me, I'm like niko hivyo tu.
Okay, so alikucheat na?
Alinicheat with my best friend.
Ni uchungu.
Yeah, it's really painful.
I know. So how did you overcome it?
Yeah.
Like obviously ulisikia vibaya, si ndio?
Sana.
So what did you do so that you overcome your heartbreak?
First, unajua like you have to let her go. By doing so, unafuta like all the memories you had, pictures, contacts, nini. Hata pia huyo nani una cut off everything. Alafu then unajishughulisha na unajikeep busy ndio at least usiweze kufikiria. Yeah.
Okay, so obviously umesema ulikuwa unampenda, si ndio? What's three things you liked about her?
She was very honest. Yeah, like she always deliver her promises and she's a very beautiful girl. You know all men like beautiful girls.
Si but even si kila mtu ni beautiful bana. Everybody is beautiful in the image and likeness of God. Hakuna ugly, hakuna mtu ugly. Lakini watu hujudge, si ndio?
Yeah.
Okay, so red flags zake kwako zenye huku unapenda.
Like si, alikuwa anakuwa na many male best friends. So like ilikuwa ni one of the biggest red flag juu nilikuwa najua kwamba you can never have a male best friend. There must be something going over beyond that back.
Mbona hiyo ukuwa issue?
Hii inakuwa issue kwa sababu mi nakwambia hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unaweza sema nataka kuwa na male best friend, but as times goes kunakuwa na zile feelings zina develop to each another.
Si but you don't know girls. Si nyi mnajua boys, si ndio? Hamjui venye girls who think. So anaweza kuwa kwa nao friends but labda anajua lane yake, anajua penye anafaa kustick na penye hafai kustick. Mbona mjudge before hadi muulize?
Inakuwaga like commonly, hiyo ni common issue kwa sababu ladies, you know, ladies are like mwanamke haridhishwi na kitu kimoja. Mwanamke ni kama maua vile, anafuatana na kila nyuka. So
Fuata nyuki ule asali.
fuata nyuki ule asali. So like na mwanamke hajui kusema no. Mimi naweza sema
Hapana.
hiyo unajua. But mimi nasema through ile experience ya ex wangu. Juu kama angekuwa anaweza sema no, angesema no to my best friend.
Si labda wewe huku unampea, like huku unampea kenye alikuwa anataka.
Ni nini mwanzo lady mnataka?
Waulize.
So viewers wa Stacy, nataka mnijibu hili swali. So ni nini nyinyi ladies waga mnataka ama ni nini mnatakaga mwanaume wenu wapatie mfeel like This man is really in love with me. Like you cannot cheat.
My viewers hapo comment section mnijibu, by the way, msikose kunijibu. Haya, so umesema love ni scam, hutaki hizo story tena. Na sasa ukipigia, like ukiweza pigia ex wako sahi, umwambie venye umemiss, unamtaka bado. What's maoni yako? Unaona kama anaweza kubali ama
It's a 50-50 case. Juu mimi ndo nilimwacha, so possibilities mimi nikimpigia anaweza nikubali.
anaweza kubali? But sasa so unaweza jaribu.
Aha, nilifuta kila kitu memories zake. Si nilikwambia hapo mbeleni you just have to erase all the memories.
Lakini si unafaa kukuwa na namba ya ex ndio anaona venye unafaulu in life bana, eh? Ama hizi vitu hutaki?
Ah, hizo vitu utaki. Unajua ex wako na mambo mengi sana.
Hawa basi, so what's one thing you can advise my viewers on love pale?
Naweza sema, siwezi sema 99% there's no love is a scam, but once you're in love and you trust that partner of yours, take precautions because ladies are very, very difficult to understand. That is all I can say.
Okay. So thank you for your time. Peace. Wewe.